Militan, Kofiti, Kofiti, Big up jo baba. Top soda.
Whip ni genje.
Mimi ni mgenje.
Wakuwapanga na kuwapasha kama ni kirada na natoa rada ya kuwawasha. This ni ngeso kunywa kimbeko.
Ni magundu.
Zina moki magundu na mayutuko zabe Babilis jai na oriang zao.
Riang zao.
Babilis jai na oriang
Riang zao.
Najua matatu mtu achuragi vitu ajui.
Fox, fox, fox.
Life unapatipitiaga mambo mingi, unanipata?
Yeah.
Kadi zinakuwaga ni nei. Unaweza pata daya, unaweza pata dispel na bado unaweza pata maua, inalingana ni gani unacheza na zote ni kare, zote ni A. Kwa hizo dika utapata. Ukiwa mwise utashinda ngoma play safe, na ukiwa wicked huwezi ona zile success pale. Juu na lazima uripoti you saw. Sasa hivyo venye ilikaa hivyo ndio ishi hapo na masters. Hapo ni hapo mbele.
Wewe umeng'ami hiyo buda. Lakini hiyo kama umeng'amu, umeng'amu. What are you doing, Tonka?
Tonka is chilling, waiting for a guest, an artist guest from Nairobi. Now he's so excited. As we progress, I'll meet Mbogi Genje. Sorry, nimeleak what's big, but not. Okay, niko nervous, but saizi acha ni relax. Let me introduce this video. So leo, kuna someone ana pull up. He's a rapper. Ako on this, what's it? Mbogi Genje, bro, ni like a, is it like a trio?
Creative. Ni creative collective.
Yeah, creative collective.
Creative collective. Creative collective.
So he's among the creative collective wa Mbogi Genje. Na ni msee mgenje pia. Na pia luku yake ni ya kimilitant. So he's a militant.
You think, what do you mean by that?
I've seen his Instagram. He posts. He loves wearing easy fits za military.
Oh, fits ziko inspired na military.
Yeah, fit inspired na military.
Okay.
I fuck with the boots, OG.
So he
I fuck with your boots. I fuck with your outfit. I fuck with your music. Yeah. So Millie, his name is Militan. He's an artist from Nairobi.
Militan who?
Militan Govana.
Do you think qualifications ya Mbogi Genje lazima ukuwe mgenje?
I think ni lazima ukuwe mgenje ndo ukuwe kwa Mbogi Genje. Shout out to their music. Acha mimi ni show music ilinibamba ya those guys ni Medi. I happened to find this song inaitwa Medi na ilinibamba.
Who put you on? Who put you on to Mbogi Genje?
Shout out to my boy Boise for putting me on to Mbogi Genje. But before Militan aishie, I'll tell him to shout out to my bro Boise.
Shout out to boys.
Yeah, shout out to Boise wherever he is.
Free my boy, boys.
Free my boy Boise, free him. Everyone tag free Boise.
Yes.
Ifikie kila mtu hii Kenya.
Everywhere.
This is the fit nimewea ya kusi Militan Govana. So tutakuwa tu on some same level, but huyu ni streetwear na ule ni Militan. Na huyu ni Tonka na ule ni Militan. It's gonna be lit and I love it.
Okay.
Mimi, what I'm thinking at the moment ni I'll be giving you essentials za kuhang na these rappers. So whenever these rappers come to your crib, usiwa let down. So mimi one thing I was told by another rapper friend ni rapper hafai kukosa something called Foreign. I don't know foreign ni nini. You guys can tell me so that I know what is a foreign and I'll bring it to the content house. And these guys will love the foreign. So you need to have foreign. You need to have a cigarette for the vibes. You can smoke later as you talk. Ngoja muone nikimpea cigarette ata react different. Na hii ni facts. Ukiwatch nikitoa tu hiyo cigarette kwa mfuko na ame relax. If he doesn't react, then Shawa is capping.
On your mama style.
In a this year life, Riang atamalizia that story. Yeah, Militan is pulling up and I'm so happy, I'm so excited. Shout out to him. Na also someone else anakuja. I'll be setting her up. I'll be setting Militan up on a blind date. This time I'll be setting Militan up, but the girl won't be blindfolded. You feel me? So the girl atakuwa ana see Militan, but Militan will not see the girl. Now we wanna see how a rapper will behave akimeet tunataka tu kucheki riz yake.
Rapa akiriz.
Riz tu genje. But huyu Militan akini plug, nikishajua riz yake. Chat, I promise you next time when I go and I find a shori, I'll use his riz and I'll see if I'll bag one shori for you guys to see. Live on camera. I ain't capping. I'm an alien. Yeah. So share your views and let me know. So saizi tu tuko in a chill mode, relaxed, waiting for him to pull up. At the end of the video, ama the middle of the video, some spike is gonna spike. So watch the whole video. Juu sasa I am about to do something that no one else has ever done kwa hiyo dimension yako. Watch. Watch like a small tonka. Watch a big tonka.
The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Damn. Militan amekosa kupull up. See, you saw the intro ilikuwa in the morning kama jua iko lit.
Yep.
Sasa Militan was to pull up with his car. Na his car had a problem. So we've been waiting for him the whole time, but turns out he's a W guy. He's a tonk. So he's pulling up. Hata the girl I was to set her up on a date alikuwa shamedi. Nimedhani maaudio yanakam kwa hivi.
So Militan anakula up in a few.
Yeah.
Na hiyo na wase wakipull up kwa hiyo van, kwa hiyo V ya Mbogi Genje.
Kama jam hebu kam ni kuban. Tutawawasha.
Msee. Ambia security open parking lots.
Wacha kwanza ni call security. The gate.
Msee. Unajua mimi hata sijui aura Mbogi Genje wako nayo.
Damn.
Hebu ni explainie how Mbogi Genje wako na aura ni wageni.
Mbogi Genje ni wagenje. Sijui hudu anatoka but wako na energy. Sikia tu huyu. Huyu ni one of them.
Na mamention ndiyo kitu wana pre.
Wanna bring tukisnadi. Tukisnadi. Leo ni kumedi. Hey, shout out to Militan. Militan, you are a W. When you watch this video, Tonka says you are a W.
Anaitwa Ghetto President.
Yes, I want to deal with get. I want to hang with Ghetto President.
Tonka hangs out with Ghetto President.
Tonka versus. No way.
Hii ndo verse yake kwa hii song. Okay.
Hata si understand Sheng, but tunajua
Tuko nditni na mimi.
noma.
What the fuck, rada, what's normal?
Sasa ndo nakumbuka Militan aliimba na hii vibe kwa hii music.
Shashola. Like alimba na hii vibe.
Like hii si Kiswahili ama sijui ni Sheng. Play it back. Like you can't understand it unless you are from the hood.
Right.
So imemaliziwa bana.
Noma. Pull up.
Fanyaje sasa?
Pull up.
Huko bado mnaendelea ama shughuli imeisha?
Tuko still on.
Hapatikani kwa sasa.
Msanii hapatikani kwa sasa.
Still waiting for Mbogi Genje. Oh. You're tired of waiting. Shit.
Yo.
Shit, shit.
Niaje?
Shit, shit.
Okay. Militan, Fiti.
Fiti. Big up jo bana.
Big up pull up.
Naendeleaje? Tumekuwa wapi masaa yote?
Joe, the whole day. Tumekuwa hii gari yako ni gani?
Lazima tugote gote maji. Nashukuru, nashukuru. Saidia ndani sasa watu wanaingia na hapa ama
Oh, niaje?
Kuna gate ya nyuma.
gate ingine huko nyuma. Eh?
Huu ni security wetu, anasema iko safe.
Ama tuingie
Hapo hatutakati sana. Tunaweza tu tukabia tu nrada. Siko tu hapa.
Haina shida, mimi niko. Chat, how is it?
Ndio.
How are you single?
Whip ni Genje.
Whip ni gani?
Nini sana. Au top shota. Sasa ni mbwekze sasa, mbwekze.
Mbwege. Ngumi ni mbwege.
Konsi tulikupenda juu ya medi.
Yeah.
Oh, maybe.
Medi.
Ni kumedi.
Tunafanya song. Kumedi, kumedi.
Si ati nini.
Yeah.
Zetu ni kuseti.
So Militan, mi huwa na document tu life yangu YouTube. So
Oh, your daily shughuli tu yako ya daily.
like tuna film like mimi tu tuseme tuki hang out na get to fans wangu na get kukuona tu mtu raw but fit unacheki but ni offline itakuwa genje
True that, true that. Ni roho. Venye tu venye, true that, yeah. Ah, iko fiti, lazima ikuwe genje juu ni wagenje.
Ba, ngoja kwanza nitoe weather. Nizatoa.
hawezi bamba.
Inafaa uniput on na ngoja kwanza waniput on na lingo man. Kutoa weza inamaanisha nini?
Kutoa weather jo ni kutoa jacket yani weather, any weather.
Militan, nilisikia wewe ndo uko na lingo ya Sheng ya yeah.
Genje. Safety jo, wewe jibambe tu.
Sheng pia siku hizi imegrow. Unajua kitambo Sheng haikuwa imekubalika sana. Unapata kuna area Sheng inakuwa discriminated, hiyo ni lugha ya wezi. Unaniget?
Yeah.
So Sheng kuna venye tu ilikuwa imechukuliwa yani vibaya. Lakini unajua sisi tulikaa tukawa show Sheng tu ni lugha tu kama venye kuna Kizungu.
Facts.
Unaniget? Juu hii life kila mahali kuna slang.
Yeah.
So na hizi lugha ni creation of words. Na Sheng ni kitu ilikuwa, si ati ni kitu tulikaa naye kama mbogi, ni kitu ilikuwa, lakini sisi tulikaa tukaipolish Na tuka bring new vibe, vitu zenye hazikukua, but Sheng ni kitu tulipata.
Yeah. Hiyo ndo lingo yenu kabisa.
Sasa ni kuipolish, tunaipolish.
Hakuna haja, kama uko na lingo yako tumia lingo yako, si ndio?
Ndio hiyo bro.
Ghetto president ashasema.
Yeah man, ile kitu yenye unafanya fanya.
Ghetto president.
Ile kitu unadai kudo.
Ulijipea hiyo jina ama like wase waliku plug hiyo jina?
Ni street tu, unajua mimi hata kabla mziki nimetambua tu street, nimetambua kuvibe na mayouth, nimetambua tu kuvibe na street. Most of the time utanipata niko street, hiyo ndio kitu mimi na love kudo. So mimi ni mtu street.
Oh.
So besides music wewe unapenda kufanya nini?
Besides mziki, kitu kingine napenda kudo, kuhang out tu na mayouth, meditation, kujaribu tu kucheki tu what is life, ni nini tunafaa to do, tunafaa tukae aje. Kujaribu tu ku set tu direction, tu kuonyesha mayouth direction. So most of the time kama siko dobo utanipata tu niko street tu, niko hii mtaa, niko hii mtaa, niko hii mtaa. Napenda shughuli za ki community hivi, unaniget?
Kimbogi mbogi.
So kimbogimbogi tu mahali tu kuna crowd, kuna tu mavijana. Hapo ndo kwenye utanipata.
No.
Yeah.
Na nyinyi kama Mbogi Genje sasa, like nini ndio inawa keep going, like nyinyi kama nyinyi matrupa, mission yenyu ni nini?
Vision yetu tuko na vision kama MG, kama Mbogi Genje. Si ni watu tuna love sana kukuwa na community ina grow, mayouth wana grow. Mayouth wana grow through skills, through talent. Unanipata? Tunajaribu kuwa show, yani si lazima ati sometimes uchorwe mahali. Kuna vitu mingi zenye God ametupea ziko ndani yetu. Tunaweza zitumia na ziweze kutusaidia kwa hii life na iweze kuwa hiyo ndio kitu tunadu kwa hii life.
Fucks.
Na hii ni kitu mayouth wengi siku hizi wako na skills, wako na talent, wengine wanachora, wengine ni macomedian. Hizo zote ni vitu God ametupea. So sisi tunajaribu yani kuonyesha mayouth hizi vitu zenye God ametupea, kuna mali zinaweza tufikisha. Na pia si kama Mbogi pia tuko na vision design. Kuna mali tukifika pia tutaanza kunurture hizi matalanta, tutaanza kunurture hizi talanta design, tunasaidia ma upcoming, unapata mayouth wenye wana rise ki talent, ki skill. Unajua tunakuwa na foundation yetu yenye inasaidia mayouth, ina build mayouth, ki talent
Kitalent management hivi.
Uko na
management. Mimi niko na foundation.
niliona hiyo foundation ulikuwa umeweka kwa bio. Yeah, Govana Foundation.
Govana Foundation. Yeah man, yeah man.
So huwa kwa hiyo foundation, like what do you push? Ni
Hiyo foundation mu push talanta. Lakini haina limit. Ni venye unajua sometimes lazima work na ile limit huko. Kwa ile lazima work na ile room yenye huko. So mi room yenye niko sasa ni ya muziki. So mali labda naweza push sasa labda youth labda kwa muziki juu. Since najuana na maproducer wengi, najuana na ma video director. So unaweza patana na youth labda ako talented lakini ana labda hiyo means ya kutoa audio ama kushoot video. So hapo ndo mi come in sometimes. Kuna vitu mingi zenye tumedu tu na mayouth mtaani. Kupigia audio, kupigia vida, lakini ni kitu nadai grow design, isikuwe tu ni music peke yake. Ikuwe na support skills zote, talents zote. Unaniget, mtu ana draw, watu wana dance, yani iko ni foundation ya bora tu ni skill na talent.
Hiyo mission ni genje, man.
Hiyo ndo mission.
So introduce OG wako.
na introduce OG wako pia.
Acha jipige intro.
Wa yo
Woza nabonga na mtu bad.
Yo
Mtu bad mi hapa hivi eh.
bad man.
Bad man jo.
Uko same nini na Militan? Uko Mbogi Genje say thought like ni ya, unajua najua three of you. Najua wewe.
Smarty Things na Guzman.
Kuna kwa yeah.
So mtu bado ukiona vida zetu zile marketing mingi zenye zifanyika, yeye ndio play hiyo part. Ni content creator pia na push pia content, na pia tumekuwa na yeye kutoka tuanze hii journey, anatupigia acting.
Noma.
Ukiona vida zote zetu, yani ukiingia hivi tulione vida za Mbogi, huwezi utamrecognize tu.
Lakini sahi bro ako mysterious.
Jina anapiga acting. Tap in.
Hawezi jua.
Ezi.
Noma.
Tap in.
Tap in.
No. Eh,
Yeah, noma.
By the broski, sneaker yako saizi kenye una vibe na ni gani?
Mupiga lebo tatu.
Sahii nacheki uko na kila
Clarks haiwezi kosa.
Kuna Clarks, hii ni Clarks.
Ile Clarks haiwezi kosa.
noma.
Hii ni Clarks, kuna Lagunya na kuna Mambanati. Mupiga lebo tatu.
Mambanati, we buda unajua Mambanati?
Mambanatini?
Kuna Matimba Spoti.
Oh, timba inaitwa Mambanati.
Mbanati.
Ngoja buda, nimecheki timba fulani ulikuwa una review on your Instagram.
Lazima.
Ni hiyo ndo Mambanati?
Hiyo ndo Mbanati ile fulani brown ile.
Oh, tough, tough.
Hizo ndo lebo.
Noma.
Genje genje. Ati 2K kwani wewe ni na wewe ni mnisa?
Yeah. Ndio hiyo sasa kori yangu.
Noma.
Hiyo ndo Mbanati.
Timba ni ngori lakini.
Ni ngori jo.
Bana. Mimi napenda mabuti.
Mabuti. Yeah man.
Na kuna wasee wenye obvious wana inspire sound yako saizi 2025. Na venye una mix your thing na medi.
Yeah man. Wase ni wengi na unajua mziki ni kucross borders na mziki ni unity. So mziki ni platform ya kubroaden wings zako, design unaweza fly zaidi. Unajua kuna kitu kuna mtu wezi, kuna sasa mtu wezi approach labda kama si mlango ya mziki, unaniget? So kuna watu wengi pia nime approach hapo online. Wasanii ni wengi. Jomdown tuko na watu kama kina Chronic Law, unaniget? So hao watu si ubanja nao kina Eskoninko.
Najua msee.
Yeah man. So kuna watu wengi, kuna kina Jalano. So unajua mziki ni all about saa ingine unajua kuna watu wengi sana great, lakini kuna watu wenye pale watu wenye si wa great lakini vitu zenye wanadu ni great. So kuna watu wengi sana wenye tunafuatilia huku nje na pia wenye tunawish labda tuweze kumeet up juu unajua kila kitu unajua inaanziaga mahali.
Fuck.
So kuna kama dancehall imetuinspire sana kama Mbogi Genje, siwezi sema ati kama Militan.
Oh, una fuck na Vybz Kartel.
Yeah man, teacher unajua ni mentor, huyo hata sasa hatuwezi bonga juu. Kuna watu wengi pia wenye wamerise huku chini pia wenye wako fiti. So unajua teacher amementa watu wengi, amementa wasanii wengi Jomdown mpaka saa hii. So
Militan anasema teacher ni Vybz Kartel.
Oh.
Ule ni mode amementa watu wengi pia ametumenta. Juu pia tukigrow, tumegrow tukimsikia enzi za Maridi. So si ni watu jo tuko inspired na dancehall reggae. Yeah man.
Shout out to Vybz Kartel.
Cartel.
Yeah man. Mostly jo mimi ni mtu pure.
Niliuliza Militan if ana smoke cigar,
Mimi ni mtu pure.
Oh, huwa utext
akasema ana smoke.
Take anything, take liquor, take anything.
liga. Oh. Ngoja muone nikimpea cigarette ata react different. Na hii ni facts. Ukiwatch nikitoa tu hiyo cigarette kwa mfuko na amerelax. If he doesn't react then Shawa is capping. Hiyo ni uongo.
Yeah man. Si ni pure, unajua sura ndo inakaa sura inakaa ni kama joo ya mtu ana abuse vitu mingi, lakini
Ah, hiyo sisi
Respect.
tunakuwa tuli escape, si hatuna hizo. Midnight wamelala, si tuko hapa
Sisi tuko
si tuko hapa tunagwaya.
tuna
tunazoza. Mbwegze, ngumi mbwegze nani ulikama hapa aje na nyinyi kama Mbogi Genje?
Ngumi Mbwekze ni kitu kabla hata mziki, ni idea tumekuwaga tu nayo. Tumekuwa tukiitumia hata kabla tujue tutakaa kuwa wasanii. Juu sisi ni watu venye tumegrow. Tumegrow tukipenda yani vitu unique, unaona, kucreate vitu zile zenye haziko. Na hizo vitu zenye tuli create ndo zimetuweka mahali tuko juu. Mbogi Genje bila hiyo kuwa creative haingekuwa hiyo difference.
different. Eh.
Hakungekuwa. So Mbogi Genje ilikuja ikajulikana juu ya difference, unaona, vitu zenye tulikuwa tunadu, vitu tuna spit ni vitu hazikuwa. So watu wengi pia walizichukulia ni kama ni vitu za kufed, lakini hazijai fade. So Mbogi Genje
Ai, haiwezi fed. Ngumi ni mbwegze.
ngumi ni mbwekze unadigi. Sasa ngumi mbwekze ni kitu imeshika mpaka wanasiasa wanagonga, mpaka rais anapiga, mpaka governor anapiga.
Type shit.
So ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni form ya unity sisi kama youth.
Oh, sasa hiyo ngumi ni mbwegze ina symbolize nini?
So ina symbolize unity, yani tukijoin hizi hands zetu zinakuwa
Kimoja. Oh.
Fuck, sikuwa najua.
Zinakuwa strong, zinakuwa firm. Yeah man, so hiyo ndo maana ya ngumi mbwegze, yani tuko pamoja yani unity kwa mayouth. Yeah man, hiyo ndo meaning ya symbol.
WWWW.
Unajua lingo yako inakuwa imenibamba jo.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Wewe ndo unakuanga na sheng crazy. Yaani hakuna mtu anaweza kureplicate.
Nashukuru. It's true that.
They cannot fuck with you.
So unajua kila kitu lazima kuwe na originality, kila mtu ako na originality yake. Kuna mtu pia mimi siwezi kuwa na kuna mtu hawezi kuwa mimi, so kila mtu ako na ile kitu yenye ako firm, ile kitu yenye God amekupea, yani hiyo ndio weapon yako.
Eh.
Unaniget?
Eh, na kuget.
Yeah man.
Noma. Na
Mnadai maji hivi mko fiti.
Maji inaweza kuwa fiti.
sisi kama artist.
Unahitaji.
Kwa nini?
Kama ni possible unahitaji. Unaniget?
Lakini na feel like sisi kama artists
So kama ni possible ati ni kitu unaweza do, chuo pia iko tu na hiyo impact yake. Unaniget? Juu kwa hii life kuna street na kuna chuo. Hizi ni vitu mbili lazima at least kwa life ya sasa uko nazo. Unaona kama venye uko na hiyo skill ya street, unaona wewe una do art. Unaona zikishikana na chuo hakuna pande inakulemea. Juu ikikuja labda ni karatasi uko fiti. Kuja ni streetwise uko fiti. Unaniget? So ni gain.
Facts.
Uko na education na uko na street. Kuna kitu kingine hard kweli, hizo ndio vitu mbili.
Technical na
Usipo make it ki street, yani wewe ni mwise ki street, wewe ni smart.
Kama huko streetwise,
Unaona?
fuck.
Kama uko hivyo haiwezi kusaidia, lakini maybe umeenda chuo umegraduate, hiyo pepo uko nayo inaweza kusaidia juu wewe uko streetwise. Unaniget? So ni advantage pia sometimes kwa mtu, juu kuna mtu utapata pande ya chuo ako fiti, chuo inaweza msaidia, kuna ule street inaweza msaidia. So unapata sometimes kuna kitu yenye unaweza do kwa street, na pia saa ingine pia unaweza come tena ufanye kitu kingine kutoka kwa ile paper. So ni vitu mbili tu, ni fiti kama uko na advantage unaweza do chuo na bado uko fiti street. Ni poa.
Na Militan, what's your type kwa mamanzi?
Hey.
Unapenda mamanzi wa gani?
Hey, unadai tumetoka chuo tena tumerudi street. Tumetoka chuo tumerudi street.
Genje.
Yenje.
Mi napenda vitu bwakala. Unajua sasa mi ni mtu vitu bwakala. Big woman thing.
Jegi Bwakala.
Mbwakala inamaanisha big.
Big guys.
Big woman thing.
Big one thing.
Figa ni milioni, si wanasemanga ati figa.
Jegi Bwakala. 8 on.
Sasa sisi tunataka figa mita sasa.
Haiwezi kuwa 8, bado
Oh, Maqueen Bee Machine.
Sijui mdem, sijui ni figa sijui gani. Vitu tu bigi tu bro. Unajua kuna haja uko na kitu slim na pia wewe ni mslim. Tena uko na kitu uko tena umedozi naye tena niko umedozi na brother mzee.
Bana jo.
Jo.
Yo.
Militan hataki hiyo. Pia wewe uko na view same ama wewe uko na
Ay, sisem tu, sisi ni watu unaona mamodel ni vitu bwakala
mbwakala?
Bwakala.
bwakala.
Ni mbwakala ama bwakala?
Bwakala ama bwakala.
Bwakala.
Kabisa.
Zote zina mean kitu same.
Genje.
Tutoka nao maere hivi naibana confirm no.
Lazima jirani yake wivu, afungue curtain hivi aone, huyo ni huyo kijana tunaonaga hapa.
We checkmate. Tena umetoka ni run things sana na weka lawama.
Fanya aje next time ukipull up, mimi nitakuset up on a date na manzi type yako.
Kitu.
Yeah.
Unaamua aje mzee?
Sasa nikikushow pull up. Yeah.
Chakula na pia mtu bado pia iko na yake.
Sawa. Sawa.
Kweli
Hiyo ni plan.
Hiyo ni vlog nyingine genje pia.
Hii ikifika tu 20 likes tu peke yake. Ama tuseme 50. 50. I'm setting him up on a date with a model.
Model.
Kabisa.
vitu bigi.
Model Bwakala.
Vitu big
Yes, model Bwakala
Model bwakala.
model bwakala.
kabisa. Yes.
Sampuli ya Queen Bee Machine.
Kabisa.
No.
No.
Part yako favorite ya van ya Mbogi Genje ni
Part.
part favorite
Part yangu favorite tuseme mbele. Mbele tu venye tu imevunja mbele. Ikiwa mahali hivi nikiicheki. Ikimuok labda ama imesimama.
T.
Inakubali.
No.
Nasikianga poa.
Sikia shava.
Mafans wangu wanaweza ride kwa gari yako.
Wana ride bro, si ni farm. Wana ride. Si tunasemaga youth for youth.
Youth
Youth for youth.
Youth for youth.
Youth for youth.
Tuko pamoja kama youth. Mali tunaweza saidiana. Tunashikana tunafanya.
Bana jo.
Kabisa.
Life ni kuishi pamoja na kuishi poa.
Inadisia life ya kabisa.
One Riang ni kuhumble. Yeah, man.
Ulikama aje na hiyo face?
Yo friends, unajua hii life pia. Life unajua ni tuna learn na tuna live. So daily tuna learn.
Facts, facts.
Hakuna kitu new kwa hii life. Ile lesson yenye tuko saa hii, kuna mtu alikuwa hii daro maybe hata 2 years ago. Kuna mwenye alitoka hii daro tulikuwa jana. So hakuna kitu new. So na
Wewe una medi Elon Musk sasa anajua information ngapi?
ndio hiyo sasa unaona, yani lessons ni mingi. Struggle yenye unapitia saa hii, kuna mtu alipitia jana, kuna mtu alipitia juzi, kuna mtu amekuwa huko labda 10 years ago. So hakuna kitu new. So na experience ya life venye vitu zina move, zinafanya tu tuna humble. Juu kuna watu wengi wenye wanakaa, mtu ako na hii, mtu ako na hii, lakini kesho yake tena hayuko. Unaniget? So unapata life inakuwa worth kuliko hizi vitu zenye watu wanakimbilia, watu
Facts, facts.
No gone too soon ni mingi jo.
unaniget? So inabidi tu life ni ku humble. Juu richness tu ya life ni tuko high, unaniget? Kuna watu wengi wako na hizi vitu mingi, lakini life na humble at the end of the day.
Utaji.
Kwa hivyo mbona tusi humble mbele ya hiyo life badala life tu humble? Humble mbele ya life is ku humble, life is ku humble, unaniget?
Wewe dream car yako ni gani?
Dream car.
Kama huna money limitation ya pesa.
Kama sina limitation, labda Dodge.
Wewe unashika gari gani?
Labda Dodge.
Dodge Militia.
Dodge.
Dodge.
Dodge no man.
Yeah man.
Wewe unashika gani?
Unairap aje?
Batco.
Wewe unashika gari gani?
Mbatko ni kala gani?
Batco ni combat.
Mimi nami nikapata kimastang old school niko
Oh.
Inakula combat, inakuwa ni fully militant.
sawa.
Genje.
Unapenda sports car?
Yeah.
Ki 1964 Camaro hivi, Mustang hivi.
Genje.
Vitu real. Vitu za mabatman, mnang'ama.
Kabisa.
Ni kuhumble bro. Humbleness ndo key ya life. Juu kuna vitu mingi zenye ukihumble tu mambo ina flow, unaona. So si hukuwa tumehumble, ndo kwa maana yani hatujai kuwa na mambo mingi, hatujai kuwa na pressure mahali. Juu tu hiyo kuhumble, yani vitu zina flow, unakubali venye vitu ziko, hauharakishi kitu.
Sikiaje?
Semaje?
Msikiaje?
Oh, ikabidi tu wacha tu humble na hii life.
Genje, Genje. Hii ni strain gani?
Twende tuna pesa yenye life inatupeleka nayo.
Hii ni strain gani?
So hiyo ndo kuhumble.
Hizo ni
Jo, hata wewe kupula up hapa man.
ndaitaje?
Na appreciate sana.
Lazima tungepull up
Tumekuwa excited since
Nayo
ndo
morning. Tunakungoja, tunasema Mbogi
za
nakushow.
Genje.
UG.
Ndo nakushow si ni watu wa youth for
Militan ako wapi? Militan.
Za UG.
youth, unaona.
Jo, unajua
Hakuna mali hatuwezi fika.
The foreign UG.
Hata utupigie saa ngapi uniambie mara mili jo, si tunakuwaga wagenje. Bro, mbona nisikuonyeshe hiyo? Mbona nisiku appreciate?
Jo.
Yaani kuna venye tu umenisupport na umenitambua ndio kwa maana umenipigia bro. Mbona nisishow hiyo same energy? Energy fi energy. Energy zinapelekana na energy.
Kwa lingo yetu sisi tutasema wewe ni Tonka.
Tonka hapo shamba.
Tonka ni big truck.
Big truck.
Sasa ukisema wewe ni Tonka, wewe ni Tonka.
Tonka hapo. Ndio hiyo sasa, mimi ni Tonka sasa. Yeah, man.
Kabisa. Pia mimi ni Tonka.
Uli.
Pia mi ni
Yoji, wewe ni Tonga.
Oji, wewe ni Tonka.
donka. Tonka.
Tonka.
Si review tattoo za OG.
Oji, si tu review tattoo yako. No. Hebu dig in.
Hii ni nini?
Hii ni dragon tattoo.
Dragon tattoo, fire, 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 fire.
Fire.
Na ingine kenye unaweza dai kutushow.
Labda tu ini tree. Najua matatu mtu achoragi vitu ajui.
Oh.
Facts, facts, facts.
Put us on, tuambie law za tattoo.
Sawa, life unapatipitiaga mambo mingi, unanipata?
Yeah.
Kadi zinakuwaga ni nei. Unaweza pata
Kadini.
Hey.
hati, unaweza pata daya, unaweza pata dispe, na bado unaweza pata maua, inalingana ni gani unacheza, na zote ni kare, zote ni A. Kwa hizo dika utapata. Ukiwa mwise, utashinda ngoma play safe, na ukiwa wicked, huwezi ona zile success pale. Juu na lazima uripoti you saw. Sasa hivyo venye ilikaa hivyo, ndio ishi hapo na masters. Hapo ni hapo mbele.
Umeng'ami hiyo buda. Lakini hiyo kama umeng'amu, umeng'amu.
OG, niko na friend wangu anakonga fan wako mbaya. Yeye ndo aliniput on kwako.
Manze.
This guy ni like yeye ndo aliniput on kwa Medi first time nikisikia music yako. So alikuwa fan wako mbaya. But sasa saizi ako mahali locked up. Sasa unaweza sema tu free boys.
Free, free boys.
Sasa nimegeta chance ya kuona reality yako through boys.
Jo, unajua jo kwa hii life kama youth hii Kanairo ya saa hii pressure ni mingi, struggles pia ni mingi, so unapata sometimes hizi pressure zinatupush kwa vitu zenye hatukuwa nataka tujiingize, lakini unajipata tu ile pressure imekupush. So life tu ni kukubali tu venye mambo iko. Na unajua pia area kama jo uko locked up bana, uko neti ama uko inda ama uko Kamiti, ni kuhard sana huko unadigi, ni kuhard.
Yeah.
Mayouth wengi wako locked up, hata watupigia unipigia tenje kila siku kila siku. So unajua hii life hakuna mtu perfect. Si ukosea, tuna wrong, lakini kitu ya maana ni ku accept. Unajua hii life saa ingine usipokubali, mimi siko fiti, depression itakupiga. Unaniget? So sometimes lazima tukubali venye outcomes za situation ndo tuweze ku control hiyo situation. Lazima tu cool. Unaniget? Ukiwa mahali kama labda uko locked, uko lacto, inakuwa ni hard juu tayari labda umesomewa sentence. Inabidi wewe kama youth ndio uweze kuwa mentally fit na uweze kuwa physically fit. Unakubali tu hiyo ndo surrounding yenye God amekuweka sahihi. So kitu ya maana ni ukuwe tu positive, ukuwe na faith na ukuwe na hope. Umebambwa labda je uko ndani, umesha labda umesomewa miaka fulani. Unajua hiyo ni next life yenye unaona, si ile next life ati yenye unaona ati yenye tunaambiwa ukidedi kuna next life. So kuna life ingine yenye unaweza live jo behind the bars. Ni kukubali tu, God umeniweka hapa. Unakuwa tu spiritual na unakuwa tu strong. Yaani ndio uweze kulive. Sometimes unapata watu wengi wenye wako nditni ni ile kukosa kukubali. Yenyewe jo, ile ngori fulani imenifikisha hapa. Imenifikishaje hapa? Kushinda umefikiria kila siku, umefikiria kila siku. Unajipata jo umekuwa depressed, umekuwa jo mentally huko fiti. Unajua once uko mentally fiti,
Wait OG, unaweza kwa hawa maparo huwa wanapeleka maboys wao rehab. Unaweza recommend msee kupelekwa rehab?
Unajua sometimes unajua pia mzazi hukosa option. Unajua mzazi anakujali, unaona, anaona hii si njia unafaa kuzidi kama mtoi wangu. So unapata mzazi saa ingine kitu kama rehab, vitu ni mbili mahali unaweza ficha mtu, kuna rehab na kuna jela. Unaniget? So sometimes unajua jela haiwezi kuwa option kwa mzazi, juu mzazi since anajua jela ni wapi.
Yeah.
Lakini rehab inakuja na kuwa option kwa mzazi juu ya nini? Rehab ni mahali anajua ni kama tu boarding. Unaniget? Mahali ati anajua uta avoid kutumia hizi vitu, kukula utakula, unaona si kama jela, jela kukula utakula, utadoze area poa, juu ni area mzazi amelipia upelekwe.
So sometimes rehab pia si mbaya. Kuna mabeste wetu pia wenye mimi najua rehab imewabadilisha, unajua. Pia utegemea pia ni rehab gani. Kuna rehab pia zingine pia ziko busy. Haziko pale labda kusaidia mtu. So utegemea ni rehab gani. Lakini rehab saa ingine hukuwa hiyo ndo last option mzazi ako nayo. Juu mzazi pia haezi kuachilia tu uendelee tu kuwa mbaya na hapo, unaona? Hakuna venye atakubali. So lazima aje afanye juu chini venye anaweza kusaidia.
Militan, mtu ufeel mtu anaweza change yeye mwenyewe bila kwenda rehab. Like kuna watu wanaweza change bila kwenda rehab. Wachane na hiyo drug.
Kuna watu wanaweza change.
Cause na feel rehab ni space ya kuacha hizo drugs. So wakienda wanaenda tu ni kama tu kuchill place yenye hakuna hizo drugs. But kama human unaweza tu jiamulia mimi nimeachana na drugs na umeachana nayo.
Unajua kitu hufanya rehab ndio mtu anaweza achilia juu hizi vitu hakuna mtu alizaliwa nazo na hakuna ule mtu mwenye anatumia hizi vitu ati ni kama chakula, ati kuna venye maybe akikula hii dawa kuna venye ana gain, unaona?
Ama ni hard.
Hakuna gain kitu mtu ana gain na hizi madawa. So unapata sometimes ndio mtu afikishwe rehab. Sometimes unajua pia kabla umake decision yako unaweza take long. Lakini mzazi anaona hii kitu ikiendelea hivi itakuwa worse. Ndio unaweza kuwa labda uko na decision ya utaacha. Lakini unaona mzazi hajui utaacha lini juu hauonyeshi signs zote za sign yote ya kuacha hii kitu. Mtu anaenda ile space yenye ako peke yake, hayuko na wale mamori, hayuko kwa street. Unajua sometimes wewe unaweza kuwa labda unadai kuchorea hii kitu, lakini unapata labda ile company yenye uko nayo, unapata tu daily tu, hata labda kama una do ya kupurchase, mori wako amepurchase. Kama ni mtu wa kuchange, anaweza medi achange. Pia kitu kingine, kama mtu anaweza change one man, unaweza pata labda huyu mtu anaweza kuja kuchange ile time yenye kuna kitu mbaya sana imefanyika, akaponea. Ndo akaona wa hii kitu kumbe inaweza nifanya hivi, wacha niachane nayo. Nani fulani, hii kitu unadu ni mbaya, chorea. Unapata msee labda huyu yuko isa ya kuchorea. So unapata ile time yenye kuna kitu tragic imefanyika, ndo ana made ile design, kumbe jo machaji walikuwa wananichapia kitu ni mbaya na ndo hii yenyewe ilikuwa inifanye mbaya. Hiyo ndio time sasa labda ule yuta na made yenyewe kitu ni mbaya, nafaa kuichorea. Nafaa kuichorea.
Kama umejam, hebu kaa nikubane.
Nikubali. Sasa Mori atakwambia hivyo, usijam, acha nikuje nikubali. Sasa wewe saa ngapi utafikiria kuchorea?
Una stay mtaa gani?
Mimi stay humo.
Umo. So umekuwa tu Umo the whole.
Nimekuwa tu humo.
Vibe ya Umo ukuwa aje? Nini ni genje Umo?
Maybe humo ni fiti juu umo iko na art sana. Juu kidigi mayouth wengi wenye wanadu muziki watu wametoka umo. Umo ni mtaa ya art na ni mtaa ya mayouth. Unaniget? Ndio sisi kama Mbogi Genje wote, unajua si wote ni watu wa umo.
Shout out to Umo.
Si wote ni umo.
Unapenda snack gani? Ama street food?
Snack kama street food.
Street food.
Mi nimepocha nyagu. Ama hiyo si snack.
Pocha nyagu ni gani?
Ama hiyo si snack.
Nyagu ni nini? Mi
Nyagu ni
Nyagu ni nyama.
najua pocha.
oh.
Hiyo ni genje.
Hizi zinakuwa kwa street.
Hizi street hizi masose, makebab ama tuseme gani?
Mashawarma, kebab.
Pasua.
Unapenda pasua?
Pasua ni area.
Na wajio unapenda gani?
Mimi mabajia tu bora ni za Mswahili.
Mombasa ni your favorite city?
Mimi Zika Nairo.
Yeah.
Noma.
Shout out to Mombasa.
Na Militan, wewe ex yako kwa manzi ni gani?
Labda mdem mwenye ana ako yani ako na kila mtu, yani anajuana na kila mtu.
Ako kwa street.
Ako kwa street sana.
Oh, ako kwa street.
Mdem ati mkipiga story ya fulani ati pia anamjua.
Socialite.
Anajua labda mapedi wote, anajua labda wale mabadman wote. Unaniget? Yani mdem yani mwenye mambo yake iko kwa street. Haifai.
Na kama hapati maforeign. Sasa inabidi tu
Madonka.
Na si ajue pedi mjamo, mbona ajue mpaka pedi wa gedho.
atafute mapedi wengi. Eh. Anajaribu tu kutafuta mafore.
Hakuna.
Eh, noma.
Yaani tu mde mtu ako all over yani tu. Si mdem anafaa kuwa tu private. Unaniget mko mahali hivi ametoka sijui ana hug na kina nani, sijui anaongea na kina nani hapo.
Bana, anafaa chill.
Anafaa kuwa exclusive.
Bana jo.
Militan, umekuwa na dread zako for how long?
Hizi dread jo niliekaga ni 20 makatikati ya 2020 ama late 2020, sikumbuki fiti. Lakini hiyo ndo time nilizieka.
Na
Tumejuana kitambo kabla hata doba.
no. Oh.
Tumekuwa tu hood jamo, tumekuwa tukionana kutoka tu enzi tu za uyouth, ile enzi za high school.
Mlikuwa mna playing ma games
Si tulikuwa tunacheza ball hapo Maisa humo. Nimecheza ball mbaya.
na gaming ya online?
Online, sijaitambua online sana hivyo. Nimeicheza grao, si kwa PS ama kwa TJ.
Wewe unapenda PS?
Mimi sipendi PS. Tuko na timu yetu humo inaitwa 10 Daily.
Oh,
10 days.
10 Daily.
10 day. Shout out to 10 Day.
Yeah man.
Ulianza ku create music when?
Muziki tulianza first, late 20, December hapo 2019 hapo.
How does Militan feel like nataka kudrop? Like ni kitu tu ukifeel ama ni kitu organized lazima upange and shit? If hadi sahii ukifeel kuslide tu una slide na una drop ama?
Ni kitu lazima sometimes unajua lazima upange juu since ati tuko na studio ati kejani kejani. Unajua mali ukiwa na studio labda uko na studio kejani ndo hata this time unaweza feel tu ka vibe uende uvoice. Lakini sasa unajua studio yenye tuko na studio ndio, lakini unaona haiko ati ile area yenye tuna stay. So unapata sometimes masaa kama hii lazima tu ikuwe ni organized juu unaweza kuwa uko na vibe saa hii lakini producer labda ako kejani ana doze. Unaniget?
Ma producer lock in, man.
Bana, anafaa kulock in.
Unaniget? So mali unaweza ndo kwa maana unaona muziki saa ingine mambo tu ikirahisiki, ndo kwa maana inakuwa advisable unakuwa na ka studio kako kadogo tu kwa keja design anytime, yani ukidai ukifeel tu ka vibe unaidrop tu one time. So saa ingine inabidigi labda uko na vibe saa hii inabidi unatoa tenje una voice record, unanipata? So ile data inabaki pale ndo yani tayari usha sketch ka idea, ndo hata kesho ukienda stu uko na idea, unajua nini unaenda kudo.
Yeah.
So inabidi unajipanga na ka voice recorder ndo ile idea isipotee. Unajua muziki idea inaweza muok saa hii, usipoiweka poa hiyo dakika nyingine imezidi na huwezi ikumbuka juu ni kitu inakamigi tu ikipita, ni kitu tu inakujaga ina click kwa mind na inapita.
Manze.
So lazima ui record tu mahali ndo uweze kuikumbuka na juu tayari ushaipanga hii kitu naifanya hivi na hivi, unaona. So nikiwekeleaga tu ka idea tu kadogo, once uko tu na hiyo idea ndogo, ukiingia hivi stu zile idea zingine tu zinajicreate juu tayari kuna ile foundation.
Facts.
Yeah.
Would you collaborate with someone mwenye una beef na yeye for extra bag?
Unajua mziki ni unity, mziki ifai kuwa ati na hiyo hate ati design. Hatuwezi do shughuli na unajua siku come together pia kuna kitu ina create kitu fulani yenye ina create impact fulani yenye kitu genje juu since unajua music yenye labda unadu na yenye nadu labda si kitu same, lakini tukiziweka kwa meza same ina create kitu different, unaona, ina create cocktail yenye haikukua.
Kitu genje.
Facts.
So mziki ni unity, unaweza tu work na mtu yote hata kama mna beef juu mi si believe ati sasa unaweza beef na mtu hiyo design ya
Haikuangi hivyo serious.
haikuwagi ati hivyo serious juu si ati ni kwa ground ati mtu amekupiga ama amekuumiza ama amekuumizia labda morio wako ama haikuwagi ati ni kitu ile big sana ati yenye unaweza eka head. Nasema yani industry yetu, unajua kuna industry zingine sasa zenye unapata beef ni real, inafika mahali mi labda ndo nikae Na ndo labda hii industry hatuwezi kaa na wewe, labda ndo nikumade, lakini mimi naongelea industry yetu. Industry yetu sisi beef zenye ziko kwa industry yetu si ati ni beef zile zenye zinaweza fanya ati tukose maybe hata kugoteana ama nini. Ni beef tu za kawaida tu. Hizi tu za kurushiana tu words. Na unajua hizo ziukua kila mahali. Naweza kuita fala leo, lakini sio unajijua wewe si fala.
Haikuangi serious.
Haikuwagi serious.
So ukishapiga breakfast,
Nikishapiga break za normal day tu ni labda nipitie tu zabe, tulie tu na mamorio tu wale wa karibu, tumedi.
tumedi.
Tuna medi hapo mastori positive positive. Kidogo unajipata siku imeend. Unajua tujue siku tu umeshinda tu area tu jama, kuna area nyingine ati umezidi.
Unaweza pea youngins advice, lakini wapee in Sheng.
Kitu tunaweza chapia Mbogi Lies hapo nje. Live ni wegeje. Life ni journey, life journey process refu, ni process fure. Anaku mtu anang'aa siku yake kimwoka. Kitu tu ya riang ni wewe daily afanye ile kitu unafaa kufanya, do the right thing. Juu kila step ina count. Na kuna ule hakuna siku ile siku radi itakupata kama umekaa. Lazima utoke, udu ile kitu yenye unafaa udu. Ndo pia jajareze kukubless. Lazima pia uonyeshe jajare mimi ndo kitu nadai. Na unaitrace daily. Na unaiombea. Na tuweke jajare mbele juu. Jajare ndo anatupanga, yeye ndo ametugift hii life. Na bado hizo vitu tunadai ndo atatugift. Lakini hizi tugift kama ndo ati tumewoli tu MTH tu tumewoli ati atujimana tu haiwezi. Lazima tubambuke. Seek and you'll find.
Mbana tu ni
Watu wajitume.
kujituma. Watu wajimbana tu kabisa. Inadisi ya life yani kuhumble.
Riang ni kuhumble.
Yo bro, unajua Mbogi Genje itacheki hii video. Shout out to Mbogi Genje.
Mbogi Genje, shout out to them.
We imagine the whole troop imechill hivi kwa kochi na watch video.
Unaweza washow aje Militan? Maboys wako wakikuwatch kwa hii video.
Na wabig up tu. Siku zombo.
Mwambie wa DMTV waende mboka.
Siku zombo tuko pamoja.
DMTV enda mboka.
Labda hiyo TV ndo mboka, huwezi jua.
Ama tunaweza play maybe kiasi bro.
Inakubalika bro. Micharazo.
Yeah. Ni yeye ndo alikuwa si haiko kwa page yenu, iko kwa account.
Kwa page, kwa account yake Micharazo.
Pia yeye alispit hiyo song.
Boy.
Bola vibe ni kumedi medi. Riang zetu ni kuseti. Kwa wale wote wanaturang tupita. Pamoja.
Tunakonka.
Mimi ni mgenje wa kuwapanga na kuwapasha na matukiranda na natoa rada ya kuwapasha. Dis ni ngeso kunywa kimeko. Mina chill maguzi yako rezi, mina chill na guzi. Niambie ukibanja upuzi. Kwa shedi mi patch na mambogi. Leta waganis utachaiwa hadi moki. Andaration ndio kitu wana na mamention ndio kitu wana preach. Mabidinku wachana na masling. Rada chafu ndio riang wana bring. Tukisnadi warazi wanati. Tukisnadi wahajin wanati. Bola vibe ni kumedi medi. Riang zetu ni kuseti. Maruakra Genje ni kujiseti. Jiste kwa mayut ni karima. Shwasti figios kwa kwengde. Ulipa things kujiriem kwa disia. Michari kwa mongrel ni mahus. Liviti ni kupri vitu genje. Mawati kila wacheza kizing. Tukiwa na bis tukimedi. Chino chin tuko nditni. Inadisia life yang ni kuhumble. Weto adirilest Chaji afari MG kuwa masho zina mokni magundu na mayutuko zabe Babilis jai na oriang zao Babilis jai na oriang
Ni magundu. Riang zao. Riang zao.
takuteki teki
Takuteki.
Atugoi
hatuwaisi mavedi nikinena iko evi evi utadhani sini nevi nisitambui marezi rezi kaniboko niko ready Batman ever ready ready Batman hadi ni dedi niko gwede kwa shedi shedi nikisaka tu mahedi tunaweza mahadi neti neti
Batman hadi ni dedi. Wa mcheti.
wamcheti kanipara nimedunga neti miulinki tu abedi bedi kama kawa yeo ni seti ola vibe ni kumedi medi Riang zetu ni kuseti ola vibe ni kumedi medi Riang zetu ni kuseti ola vibe ni kumedi medi Riang zetu ni kuseti ola vibe ni kumedi medi Riang zetu ni kuseti ni kuseti
Militan wakidai ku get much wana watapata watap in. Umeweka link kwa YouTube ama
wanaipata tu hapo. Kuna link hapo IG hapo
oh IG.
3K.
Hiyo art ni genje.
Na bado pia hapo juu si mnaona jina there.
Ghetto President. Unaweza ambia aje wase kama Ghetto President? President ameland, anafaa kutoa statement. Ama si statement.
What are we doing, president? Tunafanya nini, president?
Nachapia Mbogi lines hapo J. Riang ni kuhumble. Take it easy kwa kila kitu unye unadu.
Riang ni kuhamu.
Time hadi master usisahau. Time yako itafika.
Mafans wako.
Mafans na wa big up siku zombo, respect kwa support mmetupea kutoka day one. Fully fully nashukuru sana na watambua siku zombo. Na mkuwe blessed. Siku zombo one love mafans, respect, large up.
Waambie wewe ni Tonka.
Tonka dare fully.
Kabisa.
Tonka
Dare fully.
Tonka, tonka, tonka.
tonka.
Tonka de.
Mna cook nini?
Saizi una cook nini?
Tunacook jo, jikoni imejaa.
Kuna music iko imedrop ama iko
Ni kupakua tu tunapakua. Hakuna music ina drop maybe weekend ama this coming week.
wase wa tap in.
So
Kinda dancehall hardcore Sheng Masters.
hardcore dancehall Sheng Masters.
Ghetto President amesema hivyo. First time.
Amje shughuli masaa.
Jo.
Masaa mnaoga mmelala.
Jo.
Hii ni matime ya Mbogi Genje.
Amani.
Sasa ndo masaa yetu Creatures of the Night.
Bana. Unaweza rate aje fit yangu?
Kuirate, rate juu ni classic. 1 to 10.
Ona.
7.
Na nikidai shades kama hizi zako, naweza zipata wapi?
Unaweza zipata tu, tunakuchambulia tu huko area. Tunakuchambulia tu mtaa.
Producer ndo make beats.
Producer ndo make beats na ana record artist.
Na ana make sure imefinish.
Na anaifinish, anaifanyia mastering, ana balance masauti, maadlib nini, hiyo sasa ni kazi ya pro sasa.
Ma adlib. Adlib yako Genje moja.
Adlib zenye nimaido zenye zilinibamba ni za doba yetu inaitwa Morio Mbwakni.
Morio Mbwakni.
Yeah.
Unajua mimi najua yako Mori.
Fake friend in a million get shut up.
Yeah!
Yeah man.
Yeah, man.
Fully.
Na uji unaweza ambia aje ma fine shit wenye na kuwatch saizi?
Mafine shit. Hao ni kina nani?
Wapoa.
Wapoa.
Oh, wapoa ndo mafine shit. Unajua pia kando na kuwa na kando kuwa wapoa ni masizi wetu. So
Wewe unaweza ambia aje wapoa wenye wanakucheki na wanakulike?
mimi tunaweza chapia je wapoa wenye wako locked hapo, mimi na wa big up. Pia naweza wachapia.
Wapoa pia mnaweza do hizi vitu zenye tunadu. Kwa hivyo mpoa, labda kama wewe ni mtu unapiga doba, uko na art, uko na skill, usifeel ni kama ati si field yako. Hizi vitu ni vitu zenye God ametupea, ni vitu same. Ukuwe wewe ni mpoa, ukuwe wewe ni youth. Unaweza do kama ni doba unaweza piga kama mpoa, kama ni kuchora unaweza chora kama wewe ni mpoa. So usiji limit na usiji segregate ati hiyo ni field ya watu fulani ama ni ya mayouth juu labda mimi ni mpoa. Nikitokea nikifanya hii kitu itakaaje? Zi. Hakuna kitu huwezi do, bora God amekubless labda na hiyo hata ama hiyo skill yenye unadu. Ni better kuliko kuwa na nothing ama kuliko kudo nothing. Ni better unakuwa na kitu yenye unadu. Ni better jo ufall for something kuliko ukose jo kufall for any. Kufall for something inamaanisha umefall ile kitu yenye una feel unaweza do. Na kufollia anything ina mean utafollia kitu yoyote, hata ile kitu yenye si worth wewe. Yeah man, so fall for something you like na udo.
Shashola zinamwok ni magundu inamaanisha nini?
Shashola zina ni magundu kama venye unajua. Habi na kujaga ni mingi. Unaweza ita hivyo. Habi na kujaga ni mingi. Kwa hivyo mashashi venye mashashi zinamukiki kutoka kwa Silasi Ethiopia, zinamukiki kwa magundu ama ni vako.
Oh, gundu ni nini?
Zinakujaga in sacks.
Oh, gundu ni socks.
Gundu ni gunia.
Oh. So zinamwoki.
Gundu ni gunia. Kwa hivyo si zinamukiki kwa magunia.
Oh.
Shashi hivyo zinakujaga kwa magunia. Yeah man.
Na kwa hiyo song Come Slow nitakuteki inamaanisha come slow unamaanisha mpoa ama una show msee kibadman, come slow nitakuchukua.
Ni kibadman, usikuje hivyo sana.
Oh.
Ni kibadman, kuja dogo. Unajua kwa kila kitu approach ni kitu ya maana. Unajua ukuja ukiapproach na kifua utapata pia umewekewa kifua. Kwa hivyo kwa kila kitu yenye unadua ama venye una link na watu huku nje, unafaa kuwa na approach fiti.
Mi nataka ugo crazy mpaka uvae.
Ndio hiyo sasa.
Wewe ndo Tonka.
Ndio hiyo toka.
Ambia wewe ndo Tonka.
Kwa hivyo unaona sasa hiyo mafan kutambua sasa ndio inanipea hiyo morali ya kukua tonka zaidi.
Na
Mimi sikuwa najua ati nitakuja kuwa msanii, unaniget? Mimi nilikuwa na line different.
wewe ulijua ukiwa high school ama ukiwa
Zi bro, mimi sijaijua kama nitakuwa msanii. Okay, mimi ni mtu nilikuwa nataka nikuwe popular design gani? Wasee wanijue, nijuane pia na wasee wengi. Lakini sikuwa najua in what way watu watanijua, in what way. Ni nini nitadu? Watu wanikubali, watu wanipende, watu wanijue, unaona? Sikuwa na idea.
Tonka tonka.
Tonka tonka.
kabisa.
Tonka tonka.
Yo yo yo.
Yo yo yo.
So we'll be wrapping this video. The Tonka's gotta go. So personally, mi nimeenjoy kuwa meet.
Nimeenjoy pia bro company yenu.
Yeah, it's been such a great hangout
Imekuwa time fiti pia.
kabisa. Hii ndo masaa ya Tonka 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 Tonka.
Yeah man.
W Militan.
Giz giz.
So bye guys, till we meet.
Bro is ready to dip. We out.
Yeah.
Militan, what are you drinking? Hiyo ni
Holy water, holy water.
we don't trust you.
Holy water. Inile maji Moses alikata watu wakatoka Misri. Kama mnajua Musa. Maji ya kawaida, maji ya tap, maji ya county.
Yo bro, si tunaishia
Yeah. Safety, bro.
Safi jani.
Udip.
too deep.
Bro, do a car review.
Oh, unaweza kama
Kumbe tulikuwa tujaona hang buti. Yangu inajiamini, unanikinga bro.
poa. Cheki, I'm gonna turn this car on for the first time.
Car review ya Genje. Ukicheki this is a Louis V.
Yeah.
Ukipull up unafaa kuanza na this. Unaget? Hiyo ni hapo down.
Okay.
More motion. This one ni ya kuzoza. So ukidai kuzoza unazoza. Cheki si uingie tuishie.
Exterior. Exterior, exterior, exterior. Exterior, bro.
Sawa. Acha tucheki exterior. Hey. Shout out the week. You fuck with the check the light from this. Siku zombo cheki chawa. So guys, bye. Top shotter siku zote.